Bondia Conor Benn anatarajiwa kurejea katika viwango vya WBC, viwango vya baraza la ndondi duniani, na anatarajiwa kurejea watakapotoa matokeo yao kutokana na uchunguzi wa miezi mitatu wa vipimo mara baada ya kubainika kwa bondia huyo alikuwa anatumia dawa zilizokatazwa michezoni. Imefichuka kwamba huenda kukawa na uamuzi mzuri kwa bondia huyo mwenye umri wa miaka 26 licha ya yeye mwenyewe kuthibitishwa mara mbili kwamba anatumia dawa hizo zilizokatazwa michezoni. Inafahamika kwamba timu ya Benn iliarifiwa kuhusiana na matokeo katika mkutano iliyofanyika wiki iliyopita. Ni uchunguzi wa mwisho ambao una wigo wa kumpiga marufuku Benn kucheza ngumi katika nchi hiyo ikiwa atapatikana na hatia ya kosa hilo. WBC wametumia zaidi ya mwezi mmoja kuchambua ripoti ya kurasa 270 iliyokusanywa na wanasheria na wanasayansi wa Benn, ambayo Benn anaamini itathibitisha kutokuwa na hatia. Kwa sasa bodi hiyo inayofanya uchunguzi huo inaendelea na mchakato huo, na bado bondia huyo anaweza kuendelea kupigwa marufuku endapo atabainika na shutuma hizo. Kumbuka bondia huyo alipigwa marufuku wakati akielekea katika pambano lake dhidi ya bondia Chris Eubank Jr. mwishoni mwa mwaka jana. Lakini sasa ndio hivyo, Conor Benn anatarajiwa kurejea katika viwango vya kimataifa vya baraza la ndondi duniani, yani WBC. Tujadiliane katika sehemu comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.